Darasani. Mimi ndiye Bwana Mungu wako nikufundishaye ukapate faida. Niliambia watu hatutafundishwa na Mungu na tukapate hasara. Mimi nataka kukaa miguuni mwa Bwana, sitaki kukaa nikisikiza watu. Nataka Bwana akanifundishe njia za kupata faida. Na nikakwambia mwaka huu hakuna mshirika ataingia hapa atakayebakia na hasara. Hata kama umezoea mambo ya hasara, nimekuombea hata huo mfungo tumefanya, hautaangukia kwa hasara, hautaanguka kwa hasara. Hata kama ni wachawi wamekutupia, hautakuwa na hasara. Patia mtu i5, mwambie sahau mambo ya hasara. Patia mtu i5 mwingine, mwambie sahau na hasara. Hakuna hasara, hakuna hasara. Hata wale watu wanakuwa na hasira za kuleta hasara. Huu sio mwaka wa hasira, tunaiondoa maana inaleta hasara. Ni mwaka wa faida, ni mwaka wa kuonekaniwa, ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kupata faida. Hasara haitaona maisha yako. Nasema kanisa hili, washirika hapa, hakuna hasara itakufuata. Wale mtaoana mwaka huu, hakuna ndoa ya hasara. Wale mtaanza biashara mwaka huu, hakuna biashara ya hasara. Mwaka huu si wa kupata na kupoteza, ni wa kupata na kuendelea. Kile unafanya, kile unaendelea kufanya, kilete faida katika maisha yako. Sema yes.
Yes.
Sema yes. Inua mikono juu, ninaachilia faida kwa maisha yako. Chochote unafanya faida. Nasema faida kwa biashara, faida kwa watoto wako, faida unapotembea, faida hata kwa simu yako. Natangaza faida, ninakataa hasara. Maana tunapofundishwa na Mungu, anatufundisha njia za faida, sio njia za hasara. Sema yes.
Yes.
Hey, pigia Bwana makofi. Watu wa faida. Tangu siku ya kwanza tumekuwa tunaomba na kufunga kwa ajili ya kumlilia Mungu, Mungu ambaye anatufundisha njia za haki. Na mwaka huu ambaye atufundisha njia za haki, mwaka huu ni mwaka pia Bwana anatufundisha. Bwana anatufundisha ili tuweze kufundishwa na Mungu ambaye ndiye atufundishaye njia za haki, nasi tuweze kupata faida. Hizi njia za haki zinaandamana na faida. Anatufundisha tuka make profit. Na nikaambia watu, hauwezi kaa kwa Mungu na ukawe loser. Ukikaa na utembee na Bwana, utakuwa mtu wa kufanya profit katika maisha yako. Sema yes.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu ambaye si wa kunena tu kwa siri, bali anapiga kelele kwa namna ya kutufundisha sisi watoto wake, ili kwamba tuweze kuziendea njia za haki ambazo ndizo zitatupatia faida katika maisha yetu yote. Mungu ametutumia yani, na hapa katika mji wa Athi River, Mungu ametutumia mtumishi wake ambaye ndiye huyo akufundishe njia uende kwa faida. Hiyo miaka sijali umesoma kanisa gani, umekuwa mfuasi wa dini gani, nimekufundisha na nimetumwa nikufundishe njia ambazo ukizifuata hautakuwa wa kupoteza, utakuwa wa kuenda na faida. Haleluya, haleluya. Hata kama ulipigwa hasara na ukarogwa uwe mtu wa hasara, mwaka huu tumepiga hasara knockout. Anza kuhesabu faida. Ukipata pesa ina multiply. Nasema ukiweka biashara kuna kufunga. Laana ya kufunga biashara tunaikataa. Laana ya kupoteza muda tunaikataa. Kuangukia mtu mnaoana lakini ni mateso, ninakataa. Huu ni mwaka wa faida, ni mwaka wa faida, ni mwaka wa kufaida. Hautawekeza pesa yako na ikapotea. Sukuma mtu mwambie hakuna kupoteza. Amwambie upotezi tena, haupotezi tena, haupotezi tena. Wachawi sijui wataenda wapi, maana mwaka huu hawatuoni. Huu ni mwaka tunapiga hatua, hatutakorogewa, hatutaishi maisha ya kawaida, hatutaishi kwa vifungo, hatutaishi kwa kutazama wengine wanaendelea na sisi tunalialia. Wakati wa kulialia umepitwa na wakati, wakati wa maombolezo umekwisha. Be ready, uingie maisha ya faida, maisha ya mafanikio, maisha ya kwenda viwango. Hata kama Kuna mchawi alikuroga, leo ninatangaza uchawi unakatika, uchawi unakatika, laana zinakatika, umasikini unakatika. Hata kama kwenu mulipigwa na roho ya umasikini, hata babu yenu kama ndiye alirithi umasikini, umasikini unaanza kukimbia, umasikini unaanza kuondoka, laana zinaanza kukimbia. Natangaza ukafunguliwe, baraka ikakufuate kuanzia leo. Maroho ya baba yako, maroho ya ukoo wenu haitakufuata kuanzia leo. Mungu akupe nyota yako ikupeleke kwa hatima. Nasema pokea nyota ya maisha yako, ukabarikiwe, ukakombolewe. Inua mikono juu, sema fire. Inua mikono, sema fire. Inua mikono, sema fire. Inua mikono, sema.